Oya kamkubwa. Mwamba. Oya mboi. Jamani nimemkuta hapa mshikaji.
Wewe dogo wewe. Jifunze kusalimia katika maisha yako. Wewe umenipita? Si umenipita hapa nilikuwa nimekaa, si umepita hapa umenisalimia. Unakuja yupo unanijua mimi wewe? Wewe umenisalimia wewe? Jifunze kusalimia mwanangu.
Sasa blaza mwanangu sijakusalimia tu mwanangu tuna panchi kiasi hicho.
Sio kupaniki, salamu ni muhimu. Sio kupaniki. Wewe umepita hapo hujanisalimia. Unakuja unagonga afu unakuja unaniuliza.
Basi poa sasa hizi mwanangu.
Sasa hizi mpaka nikuombe. Sasa hizi mpaka nikuombe. Wewe umepita hapa babu. Sasa hizi nini sasa baada niombe salamu yako? Niombe salamu yako, mimi salamu nifanye kukuomba. Jukumu la kila binadamu, unapomkuta binadamu mwenzio unatakiwa umsalimie. Wewe umenipita mzee, hujanisalimia babu. Hauna neno mimi kisima.
Kwa hiyo mwanangu una mind mwanangu kwa sababu ya kusalimia. Kwani mwanangu salamu chakula.
Sasa salamu chakula, wewe unaniambiaje mimi wewe? Wewe unaniambia salamu, kwa nini unatakaje?
Salamu chakula. Kwa mwanangu nataka nipige kisa cha kusalimia.
Wewe unasemaje kwani? Wewe umenipita hujanisalimia, wewe unasemaje?
Kwa mwanangu wa wapi babu mwanangu?
So wapi jifunze kusalimia chambo ya kishamba. Wewe unakuta watu usalimii mwanangu.
Sema ndio mshamba mwanangu.
Wewe ndo mshamba.
Wewe unataka kuniletea sifa mwanangu.
Wewe ndo mshamba, wewe unatakaje?
Nenda mwanangu tumbo kubwa.
Wewe unatakaje mbwa wewe unatakaje wewe? Wewe unatakaje mwanangu?
Kwa mwanangu umesamilia mwanangu.
Nimesamilia wewe. Baridi.
Kwani mwanangu wa kabila gani?
Wewe unanisamia kabila gani unataka kunifanyia tambiko?
Ah, mwanangu anaonekana kabila lako linakutesa chizi rafiki.
Sio kabila langu linamtesa, jifunze kusalimia watu wewe. Wewe unanipita hapo unanisamia kabila gani? Baridi. Baridi.
Hapo watu wengine nyinyi mwanangu nyinyi mna magonjwa yenu nataka mpige ngumu mufie watu nyinyi.
Jaribu.
Jaribu aina ya sabuni.
Ongea maneno yako ya kike, jaribu nikuchomeke.
Unichomeke.
Njoo.
Huyu.
Wewe nenda zako mtoto, si mchelekoka wewe. Jifunze kusalimia. Sasa hivi Instagram watu huko wanatajwa tajwa na wasanii wa muziki. Wewe unapita hapo salimia hapo unakuja, wewe mwanangu kabila gani? Unanipita unisalimii. Nisiongee hiyo haki yangu. Hiyo tunaenda mahakamani, wallahi mahakamani nasimama na wewe. Bila kunisalimia mji wangu. Wewe unajua mimi nimeamkaje mimi wewe? Watu asubuhi tumefurugwa. Wewe unajua mke wangu mimi kanifanyaje wewe? Wewe unajua mimi leo nitakula nini unajua wewe? Wewe unajua saa hizi mpaka saa hizi sijui mchana unakwendaje, unajua hilo wewe? Wewe unapita watu usalimii, unajua mimi nina maisha gani? Unajua nina madeni mangapi mimi? Wewe unajua nimepoteza vitu vingapi mimi? Wewe unajua wewe? Wewe unajua kwa mimi laptop yangu imeibiwa? Wewe unajua wewe? Umenisalimia wewe? Umenisalimia? Wewe unajua mimi nakula nini? Unajua mimi naishi vipi, nimeamkaje? Wewe unajua mimi nina matatizo gani? Na matatizo gani wewe unajua wewe? Wewe unajua mimi mke wangu tumegombana asubuhi kwa sababu gani? Wewe unajua wewe? Wewe unajua mke wangu yuko wapi? Wewe unajua hilo wewe? Wewe vipi salimia watu wewe?
Mguu ni wa kwako. Ninachokwambia, nimekuja kukupa onyo. Naomba uachane na bwana wangu. Huyo mastermind ni bwanangu mimi, nimezaa naye mimi. Kwa hiyo wewe sijui unakuja unamuonesha oneshana vishape shape vyako hivi sijui vinini nini. Sasa nimekuja kukupa onyo tu, nitakuja kunyofoa nywele yako na kukata hizi shape zako hizi zote hizi. Si unajifanya unajua wewe sijui ndo mwanamke sijui ndo nani. Sasa sikia nikwambie. Leo nimekuja kukupa onyo. Mara pili nakuja kufanya
Na wewe malaya wako, kwani ukiuza maji hayawalipi au mpaka ufanye malaya ndo mpate hela za kukidhi mahitaji yenu? Umezidi malaya sana. Wewe si uuze maji.
narudi tena, hii ni mwanzo, hii ni onyo.
Basi jana walikuja wadada wawili pale nyumbani. Wamekuja wamenifanyia fujo vibaya mno. Yule mwanamke anadai wewe ni mwanaume wake na umezaa naye. Yamemtoka maneno mengi sana yule mdada, yani ameongea na kunipa warning kuwa mara mwisho atakuja kunipiga.
Mimi amekuja mwanamke amesema amezaa na mimi.
Wewe
Toka lini mimi nikazaa na mwanamke mwingine zaidi yako?
sijajua, ila yeye ndo alipodai hivyo akaongea maneno mengi, akamtoka pale maneno ya shamba. Ameongea maneno kibao na alitoka hadi kunipiga. Si unajua mimi sio mtu wa maneno.
Ah, mimi nakujua, yani
Kwa hiyo mimi nikaa sijamjibu neno hata moja, ila anadai ni hana mtoto na wewe.
mimi sina mtoto na mtu yoyote, na kama ningekuwa na mtoto ningekwambia.
Najua hujawahi kunificha kitu. Sasa nataka kushangaa kwa nini unifiche kitu kidogo kama hichi.
Mimi siwezi kukuficha kitu na siwezi kukudanganya. Labda nikwambie kitu bebi wangu, ni kwamba watoto wa kike wengi wamekuwa wakijigonga gonga kwangu kwa sababu ya uhandsome boy wangu, uzuri wangu mimi unanisababishia matatizo.
Hawa wanawake labda mimi wananitaka, mimi nimewakataa, kwa hiyo wanatumia nguvu nyingine kukufuata wewe kuweza kutugombanisha ili penzi letu lisifike mbali. Na bahati ambayo umeipata wewe, kila mtu anaitaka hiyo bahati. Na mimi siku zote naamini kwamba ukiona mwanamke anavaa miwani, basi jua mwanamke hana mambo ya Kiswahili. Si umeelewa? Achana nao hao, mke wangu. Turudi tu katika celebration yetu ambayo tumejiandaa siku ya leo kupumzika. Hizi ni moment ambazo zinatokea kwa mwaka walau mara tatu mara mbili. Kwa hiyo tusiingize vitu vingine vinaweza vika discourage hii moment yetu hapa, tukashindwa kudamsh.
Ndio mimi nakupendaga.
Mimi nakupenda sana kuliko hata neno lenyewe kupendaga. Kunywa kinywaji cha Dodoma hiki. Afu hii bwana, kila unavyokunywa inakimbilia chini.
Asana, mimi mwenyewe sasa naanza kuhisi miguuni.
Kimeshuka tayari. Bwana, sijui ametia nini humu. Yaani mimi mwenyewe chini nakusikia hapa. Yaani kama ili goti hili huku hili. Ah, yani halina kazi kabisa. Yaani hata kutembea sidhani kama nitaweza.
Ah, nitakubeba usijali. Mimi naomba niende uani.
Ah, uani sio sehemu ya kuomba bwana. Uani unaenda tu. Wewe unanikanyaga sasa wewe?
Samahani bahati.
Samahani vipi unanikanyaga, unaenda uani unanikanyaga, unanikanyaga vipi wewe? Na maana unioni au? Wewe nani kakwambia uvae miwani mchana? Unanikanyaga hapo unaniambia samahani.
Jamani, bahati mbaya nilikuwa napita naelekea uani.
Bahati mbaya unanikanyaga kabisa mchana wote, bahati mbaya. Sio umenikanyaga.
Bahati mbaya, kwanza hiyo ni bahati mbaya jamani.
Wewe umenikanyaga mdundo wapo umeuchafua afu unaniambia bahati mbaya.
Samahani, mbona unakuwa na mambo ya Kiswahili hivi? Ni bahati mbaya, nimeomba samahani, ni bahati mbaya nilikuwa napita. Siwezi kufanya makusudi kukukanyaga.
Usiniambie bahati mbaya, hii umezamilia. Hili swala siwezi kulifumbia macho, hili umezamilia. Wewe unaniaga kistaarabu, unanikanyaga nikae kimya.
Samahani, mbona unakuwa na mambo ya Kiswahili hivi? Ni bahati mbaya, nimeomba samahani, ni bahati mbaya nilikuwa napita. Siwezi kufanya makusudi kukukanyaga.
Mambo ya Kiswahili, sasa nataka nione mambo ya Kizungu. Mimi mzungu. Mimi mzungu. Mimi Mswahili, tena Mswahili kweli, Mswahili wa Buguruni, Mzalamu. Mimi ni Mzalamu kabisa wa Vikumburu, ndio mimi hapa. Wewe unaniambia mambo ya Kiswahili? Unanikanyaga nikae kimya. Kwa hiyo uzungu ndio kikanyagwa ukae kimya eh? Ndio wazungu huko wanavyoishi kwamba mtu anakukanyaga wewe unakubali.
Nimekwambia bahati mbaya.
Mimi sio mzungu, siwezi kukubali kukanyagwa afu nikae kimya. Usiniambie mambo ya bahati mbaya. Wewe vipi wewe? Wewe unanikanyaga unanichafua buti. Unajua buti nimenunua bei gani mimi? Lazima uwe na akili. Wewe hujafunzwa kwani ustaarabu wa kukaa na mwanaume. Mwanaume nini?
We kaka, mbona mnapiga kelele?
Nini?
Mi matron, naomba unisikilize kama matron, sitaki kelele.
Aha. Hutaki kelele hapa si baa, hutaki kelele nikanyagwe nikae kimya.
Huyu si mtu wako, basi yaishe.
Kwa hiyo kama mtu wangu ndo anikanyage nikae kimya. Yaisha vipi sikia?
Naongea kama matron,
Wewe sikia nikwambie, mimi naongea kama mteja.
yaishe basi,
Umatroni wako kakae huko na hudumu wenzio waambie matroni. Mimi usiniambie habari za matroni.
basi yaishe,
Alafu hapa juu hapa baa mnatuuzia pombe hizi.
yaishe, sitaki kelele.
Yaani usiniambie nikatae bwana, usiniambie Aisha mambo ya kuhusu bwana.
Bushti kama vipi?
Usiniambie bullshit mimi. Unaniambia mimi bullshit. Jikatae bwana wewe.
Nimeshakwambia kama matron.
Matroni, umatroni wako huko, umatroni kwani una mshahara tofauti na hudumu wa kawaida? Wote si mnalipwa sawa tu. Matroni si jina tu, unaletea habari za matroni hapa. Sikia nikwambie hii baa, kama hamtaki kelele uzeni asali. Wekeni asali mbichi. Mnatuuzia pombe hapo hamtaki kelele hapa hospitali. Mnatuuzia pombe hapo hamtaki kelele. Hapa wapi? Hapa si baa tu. Basi ndio maana kuna pigwa na muziki. Baa yenyewe haina muziki ndio maana anatokea yote haya. Umatroni wako huko huko, usiniletee umatroni mimi. Wewe sikia nikwambie, jikatae. Tusijuane kuanzia sasa hivi. Ukiniona mimi na wewe yani kama polisi na mvuta bangi, jikatae. Sikupendi na kuchukia mpaka ahera. Na kiti chako atakuja demu mwingine atakaa. Wewe unanikanyaga. Kuanzia sasa hivi namba yako ya simu nafuta. Instagram na kublock, Facebook na kublock, Twitter na kublock, Tango na kublock, WhatsApp ya kawaida na kublock, Instagram hadi na kublock. Tusijuane kabisa na nani katika simu yangu na kuweka blacklist. Na message pia na kuweka blacklist. Tusijuane. Wewe unanikanyaga nikae kimya na mambo ya kizungu. Wazungu ndio na mambo hayo. Mtu anakanyagwa kwenye ndege, anakaa kimya. Mimi Mswahili, Mswahili kweli. Na hapa naita demu mwingine na vinywaji hivi tunakunywa wenyewe. Na siti demu pia. Nakunywa mwenyewe, glasi yako nakunywa na ipombe nyingine nakunywa. Na pombe zikinishuka chini chini nalala hapa hapa. Unaletea mambo ya ovyo ovyo afu nikae kimya. Eti unanikanyaga unaniambia oh wewe Mswahili. Sasa kwani mimi mzungu? Mimi si Mswahili kweli, mimi mzungu. Lazima uwe mzalendo. Mimi Mswahili kweli. Rais mwenyewe anasema tuwe wazalendo, mimi Mswahili kweli. Wewe mimi ndo mastermind. Mimi ndo bingwa kumind Afrika Mashariki na Kati. Unanikanyaga nikukalie kimya afu unaniambia bahati mbaya.
Na hapa siti yako naita demu mwingine. Na siti demu yoyote na kunywa mwenyewe vinywaji vyote. Ndio hasira zangu. Vikinishuka chini naenda chini. Kwa nini? Nani kakuruhusu? Hebu let. Vya nini? Ah, toka unachezea vidude vya nazi unachezea. Vidude vya nazi unachezea. Yaani vidude vya nazi vianguke wewe uje uokote ukachezee. Hakuna vitu vya kuchezea huko. Ni watoto mnatumwa na wazazi wenu, mnatumwa vibaya nyinyi. Waambiani mimi sirogeki. Mimi sirogeki.
Jomba vipi babu? Mbona unabwele namna hiyo babu, makelele kama tatizo nini?
Si huyu mtoto rafiki yangu asubuhi ati kaje kuokota vidude vya nazi akachezea. Kuna vitu vya kuchezea?
Sasa jomba, yani babu nimekuja hapa mzee nasikia bwele la kufa mtu nikajua labda mtu kapiga nazi chini kaiba mizigo nini, kumbe mzee hivi vidaka ndo unamsumbua yule mtoto mpiga makelele. Watoto wanacheza tu jo.
Ah, sio kucheza chini ya mnazi wewe.
Gani mbona unaleta bwele babu? Unakuwa mastermind vitu vidogo tu na mind mani.
Katika mnazi wangu lazima ni mind. Lazima ni mind kweli.
Sikiliza, tuliza bwele kwanza babu, au sio bwana?
Aha.
Jana mwanangu basi la mshahara limekupita.
Basi la mshahara kivipi?
Ndio. Jana ilikuwa birthday yangu babu, tumekula bata mpaka kuku kaona wivu. Mibia, yani kila mikorokocho watu tumetafuna. Mwanangu namaliza mizigo tu tunamaliza kula hapa nakumbuka jomba sijamvutia uzi mwanangu. Jana tumenyonya babu.
Ah.
Yaani watu mzee kila mmoja anakoroma kiupande wake.
Umedevela.
Yaani sio poa mwanangu.
Sasa mwanangu wewe ulizamilia.
Hapana, nimekusahau tu babu, nilipitiwa.
Wewe umepitiwa?
Ah, babu nimepitiwa.
Wewe jana umepitiwa.
Sasa sio hivyo.
Ah, wewe umesema mwenyewe kwamba umepitiwa mzee.
Mbona nigeuzia maneno tena babu? Yaani nimepitiwa nilijisahau.
Sasa mwanangu, birthday mmekula wenyewe au sio? Baridi mmekunywa mabia wenyewe, mmekula makuku wenyewe. Sasa hivi unakuja kunitambia au sio mwanangu?
Hapana mwanangu, unasikia?
Nimekumind.
Ah babu, sasa wewe ulikuwa na yako hapa.
Nini?
Hauna bifu jingine babu.
Sio mifujo nyingine, hauna ligi ya mwili.
Ah.
Au nafikiri labda kwa sababu una mwili mkubwa ndo nitakuogopa. Mimi siogopagi mtu.
Yaani nimekwambia ni bahati mbaya nimejisahau na kuja kusahau tumeshakula tumenyonya madude nini tumechanganya matakataka ndo nakuja kukumbuka da jomba sijamvutia uzi babu. Sikiza nikwambie jembe langu.
Mimi nimekumind.
Babu ile ilikuwa birthday yangu alafu usiofie mwezi wa kwanza kesho kutwa wa 12. Dude lingine tunalipiga mwakani bonge la dude alafu wewe ndo msimamizi madude yote unasimamia mwenyewe.
Wewe mwanangu
Hadi ya mwaka huu utanyonya wewe. Wasiwasi gani?
babu nikusubiria hadi mwakani.
Sasa mwakani mbali, sasa hivi mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa pili.
Wa 12 mwaka wa kwanza unakuja wapo unazaliwa tena. Una wasiwasi gani?
Eti wa pili mpaka mwakani tena uje uzaliwe tena leo.
Kwani wa kwanza si kesho kutwa? Unafika 12 tena tunakula bata mwanangu.
Ukifa
Sasa nani alikwambia nakufa kabla yako? Unaanza kufa wewe alafu mimi nakuzika kama kawaida mwanangu.
nimekumind.
Hapana.
Nimekumind.
Ila sikiliza mwanangu.
Nimekumind mwanangu, jikatae.
Ah mwanangu sikiliza basi.
Nimekumind. Oh.
Punguza bwele basi mwanangu. Ah babu acha mambo haya babu.
Sasa rafiki wewe.
Mambo gani?
Oa mwanangu jikatae. Sitaki urafiki wewe.
Ah babu so fresh bwana.
Mwanangu jikatae.
Wewe si mwanangu siku nyingi. Yaani birthday tu kisa tumekula mabata makuku ndo roho inakuuma ama?
Mwanangu jikatae, ujue nimekumind.
Hamna mwana. Ah unazingua mwanangu. Wewe jembe langu babu mbona unazingua?
Kama unalingia mwili sema basi. Mimi nishakumind mwanangu, mimi sitaki ushikaji na wewe.
Ah, kwa umekuwa mastermind. Kwa vitu vidogo nini unaleta bwele sana.
Nimemind kweli eh. Mimi mwanangu nimemind.
Acha hizo hapo bwana.
Mimi nimemind tayari.
Ila usijali mwanangu kama kawaida si mwakani tena.
Sitaki kuongea na wewe.
Nisikilize. Unajua unapokuwa na mimi, yani kikitaa kizima kinanijua mimi kwa kupenda. Hebu niangalie jinsi nilivyo. Yani napendeza. Kwa hiyo wewe utapendeza kunishinda hata mimi. Umeelewa vizuri? Yani muda wote utakuwa una mtu wa kutumia tu. Utatumia simu kubwa kubwa zile nzuri, yani utapendeza yani kama wanawake wengine yani unajua. Sasa wewe unaangalia wapi? Pita. Yani nikikuona yani roho inaniuma kishenzi yani. Yani natamani kuwa na wewe muda wote. Ila ndo hivyo tu. Umeelewa hapo? Sasa sijui unaniambia usiangalie pembeni, angalie wewe unazungumza na mimi.
Asiangalie pembeni vipi mwanangu? Maana kama huyu angekuwa handsome boy tungesema kwamba labda ana six pack kakata nini tozi. Anajiita tozi bini kwamba tozi namba 2, yani tozi ambaye hayupo. Huyu mwanafunzi
Sasa mimi si ndo mwalimu namfundisha tusheni hapa.
unamfundisha tusheni barabarani, unajibu mimi majibu ya kiuni, unamfundisha tusheni barabarani.
Alafu unajua, sikiliza ndugu yangu nikwambie. Unajua nimekuvumilia lakini sasa imefikia wakati mimi inabidi nichoke. Kiukweli nimechoka.
Ha?
Umenielewa? Yaani mimi nimechoka kabisa. Sio kama vile mimi nimenyamaza ukanichukulia mie boya, mie boga na yaani mimi najiweza niko vizuri. Umenielewa vizuri hapo?
Wewe sikia nikwambie mwanangu, huyu mtoto wa kike macho yake atakuponza, utaumia.
Mimi hawezi kuniponza.
Wewe utaumia, na labda nikwambie kitu hapo, ukichukuliwa ukipelekwa jela usije ukajiona labda wewe mtoto mdogo kwamba ukifika jela utawekwa jela ya watoto. Wewe ni umri zaidi ya miaka 18.
Unachanganywa na watu wazima.
Kwa hiyo unatakaje labda?
Mungu wangu ya Rasulullah. Wewe unaniuliza mimi natakaje?
Unatakaje na kuuliza eh?
Wewe mwanangu unatakaje?
Mimi unapotaka mimi nataka hivyo hivyo fresh tu ya.
Mnapotaka mimi ndio nataka.
Hivyo hivyo fresh ya. Sababu nimekuvumilia mimi nimechoka yani.
Tozibii mwanangu.
Hivyo hivyo yani fresh yani.
Unakomaa?
Hivyo hivyo yani mimi nataka fresh yani.
Unaweza?
Mimi niko vizuri.
Sasa mimi nakupigia wapi wewe?
Popote pale.
Popote. Subiri sasa tulia.
Sasa kaka unampeleka wapi?
Nampeleka kusikojulikana.
Kaka mbona mwache?
Nampeleka kusikojulikana.
Wewe niache unanipeleka wapi sasa?
Nakupeleka kusikojulikana.
Wapi wapi wapi?
Kama mkisikia mtu asiyojulikana.
Mambo.
Shwari.
Safi za siku.
Marahaba, jambo.
Pole.
Asante, ndo mipango ya Mungu. Mungu alimpenda zaidi.
Tulisikia.
Na tulikuja.
Pole sana.
Sema nyinyi wanaume mnakaga duniani si wanawake.
Nashukuru sana kwa kuja kunipa kampani, lakini ndo hivyo.
Ndio hivyo dunia tunapita huko. Kwa hiyo wote sehemu yetu ni moja.
Poa basi.
Haya, tutakuja kuona.
Gretel. Gretel. Hebu nikwambie kitu. Nilikuwa naomba namba yako. Tunong'oneze kidogo.
Saa ngapi?
Saa 11.
Nitakwambia.
Poa. Hapo.
Mbona mbio mbio?
Bwana unamjua Bidon?
Bidoni sinamjua huyu akiongea na jomba, sio ni jomba.
Basi ndio huyo bwana amefiwa na baba yake mzazi.
Kafiwa na babake mzazi.
Bidon amefiwa na baba yake mzazi. Kwa hiyo saa 10 inatakiwa tunaenda kumzika baba yake.
Ndio. Bwana, da poleni sana bwana, lakini mimi siwezi kuja ndugu yangu.
Kwa nini?
Mimi nina bifu naye yule mshikaji. Mimi bwana nina bifu naye yule jamaa yako sio mtu mzuri, na kifupi yani timu yenu wote nyie sio washikaji. Yule mshikaji kaninyima birthday yake. Birthday yake anakuja kunitambia mwanangu tumenyonya sio vitu gani, tumekula makuku sio manini, lakini mwanangu wetu tulikusawa, alafu leo msiba babake mimi niende kuzika, siendi.
Kwa ugomvi mkubwa kwa birthday tu.
Kaninyima birthday yake, siendi.
Lakini kumbuka ule ni msiba.
Ndio.
Na kila mtu yujua ataonja umauti.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hiko kitu unachokifanya sio kizuri, mimi sijakipenda.
So, wewe hamwezi kuniita mimi kwenye mambo ya ovyo ovyo. Yaani mniite mambo ya huzuni, sherehe mle wenyewe kwenye masuala ya kwenda kulia misiba misiba ndo mniite. Birthday kaninyima nije kuzika. Siji kuzika mwanangu. Siji kabisa, tena mwambiane kabisa. Na hili tangazo ushikaji na nyinyi mimi nimevunja. Tena nilikuwa nawasubiria muda mrefu. Liwafike ili niwaonyeshe kwamba mimi ndo mastermind. Sio, umenielewa? Litakapowafika kama hivi leo limewafika ndo mtajua mimi nani.
Unajua sikiza nikwambie. Ule ni msiba. Msiba na birthday vitu viwili tofauti. Umeshaelewa? Birthday ni sema watu wakanywa wakafanya, lakini kwenye msiba sisi ndo walengwa tunatakiwa tubebe maiti na kuipeleka kwenye kuzika.
Mimi siwezi kwenda. Yaani sio, mwambie tena kabisa, mwambie nimemind. Nimemind kwa sababu hakunialika kwenye birthday yake.
Sasa mwanangu, unajua kosa ulilofanya ni kosa moja dogo sana. Alokunyima birthday sio baba mtu, ni mtoto wake. Na sisi na ambaye tunaenda kumuhifadhi ni baba mtu.
Sawa vizuri. Mwanangu usinivuruge vuruge bwana. Usinivuruge vuruge.
Mwanangu, ila sio kwamba unachokifanya sio kizuri.
Ah, sio?
Twende tukazike msiba. Ule ni msiba.
Mimi siwezi kwenda. Mimi siwezi kwenda mwanangu. Yule nimemind hadi kufa, siongei naye. Birthday, kaninyima birthday. Aje kunialika kwenye msiba. Kwa mimi mnaniita kwenye vitu vya ovyo ovyo. Mnaniita mimi kwenye vitu vya ovyo ovyo. Birthday ya nani?
Ni mtoto wake.
Na aliyokufa nani?
Ni baba yake.
Sasa mimi baba mtu ananihusu nini?
Ni msiba rafiki yangu.
Mwanangu mimi siwezi kuja kuzika kwenye sherehe.
Yaani msiba kweli mambo ya ovyo ovyo. I say kweli huyu mastermind. Inshallah bwana. Mimi naona Isa juu ya tendalo.
Katika watu ambao walishawahi kuishi kiuni kisela mimi.
Ushashikisema
Mimi mwenzako siku ya kwanza naanza kujifunza bange. Nilijamba mimi, nilijamba maskani mimi na nilijamba ka bwana we. Yaani mimi usela wewe. Mwenza nimefanya sana.
wewe boya kweli mshikaji.
Wewe
Sasa kujamba ndio usela.
hujajua. Ukipata mitihani kwenye jambo pale kuna lianza kupata mtihani, hiyo ni usela.
Wewe
Niambie mwanangu.
Na vipi?
mshikaji anazingua kweli.
Swali hizo vipi? Ah, una maana yake mwanangu sio kila siku hayo hayo.
Mwanangu mimi namuelekeza kitu kimoja, sio bwana. Mimi namwambia huyu bwana, au sio? Mimi kama huni nimeanza kitambo. Mimi siku hiyo naanza kuvuta bange maskani. Nilijamba sana, nilitoa mishuzi ya kishindo tu. Nakwambia vizuri, niambia, hiyo ni mitihani ya uhuni.
Sikia anaongea nini huyu?
Bwana huyu ndio story zake kila siku. Jamani sasa sikizeni nikwambie kitu kimoja. Sawa? Jamani nimetoka kwa Mastermind. Umeona baada ya kupata taarifa habari za msiba nikaenda nikamfuata. Nikamwambia mwanangu kuna msiba hapa umetokea. Bidon amefiwa na nani? Na babake. Lakini yule jamaa akakataa kata kata. Akasema mimi bwana mimi siwezi kwenda kuzika. Umeelewa? Nikamuuliza kisa nini? Akasema bwana haiwezekani kwenye birthday mle nyinyi kule bata kuku sijui kila kitu. Lakini swala la msiba ndio mje mniambie mimi. Kwa hiyo bwana swala la kuzika kalikataa kata kata.
Sikiza nikwambie ni kitu kimoja. Sawa? Birthday na msiba wapi na wapi? Unajua msiba ni kitu ambacho cha muhimu sana kuliko hata hiyo birthday yenyewe. Sawa bwana? Swala la kuzika ni jambo la heri unajua. Sasa yeye kama anakuwa amekaza kutokana na mazingira eti kwamba hatujamwambia siku ya birthday, basi achana naye. Haina haja ya kumshobokea. Nani bwana?
Sikiliza wewe. Unaachana naye vipi sasa? Yule lazima aambiwe. Akija sawa, asipokuja sawa, lakini kuambiwa lazima aambiwe.
Hapo tunamshobokea. Sasa hivi yule bado sio kuambiwa.
Sio
Sasa hivi kama yeye anajifanyia chizi, sisi machizi kushinda hata yeye. Mimi kama mwanzo nakwambia mimi msela. Yule anakaushiwa sasa hivi ambiwa yoyote.
sikiliza, usiwe na roho kama hiyo.
Chizi nini?
Hata nikutana mimi jambo lote likitokea nitamwambia, wewe mwanangu kutana naye mwambie, kama ana udhaifu ni wa kwake, lakini taarifa lazima afikishiwe.
Basi
Yaani kiukweli mwanangu mimi nimesononeka sana.
Au sio?
Yaani sikuamini kabisa yani.
nakwambiaje? Cha kufanya sasa tunakwenda kuzika na yule issue nyingine aambiwe.
Sikiliza. Kumwambia mimi nitamwambia kama litatokea lolote, wewe likitokea lolote mwambie, kama ni udhaifu wa kwake, sawa?
Ambiwe. Cha msingi kama mimi habari nishamfikishia na kama amekataa mwenyewe.
Tumwambie.
Kwa sababu mara kwanza alisema birthday hatukumwambia. Kwa hiyo mimi kwa sababu sasa hivi msiba umefika na nimemwambia kakataa kuja yeye mwenyewe basi.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Haina haja ya kukaa kumbembeleza mtu. Sawa, hiyo mtakuwa mnamshobokea. Cha kufanya ndio tukazike au sio bwana? Tutaanza pale sababu yetu.
Sikiliza, twende tukazike, lakini sio kumshobokea. Kwa mtu taarifa za msiba sio kushoboka. Kawaida au mwanangu unasemaje?
Anashobokewa.
Sawa sawa.
Niambie. Gretel, kama nilivyokuwa nimekwambia, yani sio siri, nakupenda kishenzi. Alafu sometimes nakuwa nashindwa kurealize hii hali kwa bila wewe.
Wewe, hivi una akili timamu?
Kwa nini?
Yaani kunitoa kote, kuniambia unakuja kuniambia, mimi najua unakuja kuniambia issue ya maana unazungumzia mzee wako. Wewe una akili timamu wewe?
Sasa tatizo ni nini kwani?
Hivi hao unayoongea anatoka akilini mwako au umechanganyikiwa?
Naongea
Unafikia unakurupuka unaongea ujinga ujinga. Hivyo kuniita eneo kama hili na kwanza kuniambia ushenzi kama huo. Mimi nitegemea utaniita hapa uniambie vitu vya msingi. Umetoka kufiwa na babako juzi, sidhani hata kama mwezi umefika.
sasa Gretel, kwani tatizo ni kitu gani?
Leo unaanza kuwaza mapenzi. Wanawake wapo tu.
Kwa nini? Mbona ni vitu vya kawaida tu.
Sikutegemea kama utaniitia upuzi kama huo maeneo haya. Wewe umetoka kufiwa na babako juzi, sidhani hata kama mwezi umefika. Unaacha kufikiria wadogo zako, kumfikiria babako, unaanza kufikiria mapenzi. Una akili timamu wewe? Sikutegemea kama utaniitia vitu vya kipuzi kama hivi.
Sasa kwani tatizo ni nini?
Yaani sikutegemea.
Kwani tatizo ni kitu gani? Kaa basi. Eh?
Sasa umenipotezea muda.
Kaa basi.
Wewe Saidati, kumbe upo hapa nje muda wote.
Oh. Sasa unataka nifanye nini? Maanake wateja wenyewe ndio hivyo. Wakiingia huko wakitaka maji wanaondoka.
Uko ndani mimi kote na kutafuta sikuoni. Kumbe umekaa hapa. Unajua siku hizi umekuwa mvivu sana.
Mvivu tena. Mimi sio mvivu dada yangu, nimekaa hapa.
Yaani umekuwa mvivu sana mdogo wangu, yaani umezidi. Ila kumbuka wewe mtoto wa kike na utaolewa. Shoga yangu, nataka nikupe ubuyu. Yaani ubuyu konki. Unajua konki? Yaani konki.
Ehe. Nipe mama huyu, nipe.
Unampata bibi? Kwanza najua unamfahamu.
Kwanza subiri kwanza. Muda wote hapa nilikuwa nimekaa nasubiri hata ile yani hata ile
Kaja ananiambia masuala ya msingi kwa sababu saizi mimi kichwa changu kina mawazo mengi ya biashara. Nikajua labda ataita mambo ya biashara nini kwa sababu si ananipasi pasi na yeye. Cha ajabu eti ananiita ananiambia ananipenda.
Ha, sawa kamwambiaje?
Mimi simpendi.
Ha. Yaani wewe dadangu wewe nakushangaa sana. Yaani kuna wanawake wengine wanatamani hata yani wakipita barabarani wanatembea kuanzia asubuhi mpaka jioni waitwa demu. Hakuna, hawaitwi. Lakini wewe dadangu wewe umepata bahati tena umeitwa sehemu ya maana. Eh? Yaani sehemu ya kwenda kujivinjari umeenda kuambiwa neno kama hilo. Huoni bahati hiyo? Au utaki mwenzangu tucheze hapa nyumbani harusi? Maana harusi hapa tujacheza siku nyingi sana.
Hivi unajua yule mwanaume hana akili. Kwanza wewe mwenyewe kumbe huna akili nakwambia. Mimi najua naongea na mtu.
Mie tena sina akili.
Yule katokufiwa na babake lini? Wiki imeisha. Bado. Ana wadogo zake wangapi? Watatu. Wote wanasoma. Saizi anaacha kufikiria wadogo zake, anaanza kufikiria wanawake. Ana akili timamu huyo mwanaume hata mimi atanijali au familia yangu ataijali. Simpendi kwanza, nisisumbue kuongea maneno mengi, simpendi.
Haya tena hayo mengine yako.
Ndio hivyo ila nitamlaumu, nampenda sana.
Haya.
Hebu acha ujinga, kaangalie mboga.
Tena afadhali maana nimechoka hapa ukae upokee hela za maji.
Wewe, simama. Saida acha.
Wewe rafiki yangu vipi? Tokea kule yani mimi nakuita na napoteza sauti yangu ya bure yani. Kwa sababu Mungu kakuumba mrefu wewe kama twiga, ndio maana tuzarau, si ndio? Sasa umeona hapa tuko sawa sawa. Sogea basi na wewe.
Mniachie nuksi ya sasa.
Unakuwa mzito mzito wewe. Wewe hutaki kupendeza wewe?
Mimi nishakwambia sikutaki bwana.
Dada mbishi huyu.
Tunalazimishana. Mwenyewe mfupi.
Si umeona hapa nilivyo? Yaani mimi hapa mrefu kushinda hata wewe. Unasemaje?
Oh, wewe. Ah, wewe mwanangu wewe.
Niwapeleke wapi?
Wewe mwanangu oya, samahani dadangu. Japo sikujui, hunijui. Ah.
Wewe mwanangu unapenda kunifuatilia.
Ukufuatilia wapi mwanangu, mimi nakuonea huruma wewe.
Yaani kule umeniharibia, na hapo unataka kuniharibia, si ndio?
Naona baba umeongezea sana sasa. Sasa hivi umeona haitoshi, umeongezea majeshi. Unapanda juu ya vistuli. Wewe kama ni mfupi ni mfupi tu. Upande juu ya kistuli, upande juu ya gorofa, ung'oi dem. Mimi nakwambia kabisa ung'oi dem.
Unajua wewe ndugu yangu, siku ile nimekustai kwa sababu pale alikopo dada yako. Sasa leo wewe endelea tu kuongea hivyo hivyo, lakini usiniguse ya.
Ah?
Ukijaribu kunigusa, nitakachokufanyia leo hapa, yani huu mtaa mzima utashangaa. Yaani unaondoka kwa unafanya hivi, unatambaa kama hivi. Kama mtoto mdogo.
Natambaa kama yai. Sasa na mimi nakwambia kitu kimoja. Kule si nilikugusa, leo sikugusi. Kila siku nafanya kazi ya kukugusa.
Hayo matusi. Hayo matusi hayo. Hayo matusi hayo unajua. Nitashuka nitakubamia. Yaani kila siku ninavyokuambia mtu hajajua kupigwa, nitakupiga mimi leo wewe.
Subhana. Yaani leo nitakachokifanya ni maneno tu. Yakikukwama nenda kapige mswaki upumzike. Wewe unaharibu watoto wa watu. Wewe afu mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe umri wako bado ni mdogo, usijihusishe na masuala ya mahusiano. Wewe ni chini ya miaka 20, ni under 18, si umeshanielewa?
Wewe ndo mama yangu.
Mimi ndo mamako mzazi.
Yaani wewe ndo umenizaa. Sasa sijui umenizalia wapi?
Mimi mamako mzazi.
Wewe hapo.
Dada, mimi sikujui, hunijui. Huyu binadamu ni mharibuji. Si umeshanielewa? Huyu ni mharibuji wa maisha ya watu. Kwa hali hii anayoenda nayo hapa, mimi ndo nitakuwa mkombozi wa wanawake wote.
Kumbe nini?
So una fosi fosi mademu, fosi fosi mademu mwanangu, unapanda juu ya story.
Yaani ongea hivyo hivyo lakini usiniguse.
Au sio?
Yaani usalama wako usiniguse.
Unajiamini nini?
Na jamii ndio maana usiniguse.
Au sio? Wewe uko juu ya story?
Ndio.
Hasa mimi sikugusi dada twende.
Nimewaita hapa japokuwa sio kikao rasmi, nimewaita kutokana na ule msiba uliokuwa umetokea wa marehemu mzee wangu. Kwa hiyo nilikutana na Bwana Tunda, lakini tukawa tumezungumza baadhi ya vitu ili tutaifanyaje hii 40 ya mzee, lakini nikaona si vyema kumaliza tu na huyu Tunda Wakati sijawasiliana na nyinyi, ni watu wangu wa karibu sana. Isiwe tunakutana kwenye bata tu, wazee tunakula bata nini mibia, lakini kuna maswala kama haya nadhani haya ndio maswala muhimu sana ya kuwa tunajiweka karibu. Na katika kipindi hiki kigumu, unajua kabisa nina majukumu mengi sana ya kifamilia pale nyumbani sasa hivi kama kaka. Kwa hiyo nimeona niwaite wenzangu tuweze kudiscuss ni namna gani tunaweza tukaifanya ile 40 ya marehemu mzee wangu. Kwa hiyo ni hivyo.
Basi bwana Bidon, ni kuondoa tu wasiwasi kwamba tutakuwa pamoja kama tuliweza kushirikiana tukamzika mzee wetu, na kwenye hilo pia tutashirikiana mpaka tuhakikishe 40 inaisha salama.
Shukuru sana.
Wala usiwe na wasiwasi, tuko pamoja.
Anabeba nikwambie tu kitu kimoja. Unajua hili ni jambo zuri. Sawa bwana. Kama tuliweza kulia si kwenye msiba tunapokezana. Bwana mkoa analia kule, mimi nalia huku, tunaonyesha uwezo kabisa wa kulia. Ushaelewa vizuri? Kwani tushindwe katika swala zima la kula. Ili swala la kula lazima tushirikiane. Tutakula wote kwa pamoja.
Baba kula dua. Maana unasema kula hapa ile dua bwana.
Kula kwanza, kula baadaye.
Okay, sawa, pamoja na hiyo. Kwa mimi bwana, kiukweli nimeenda mpaka kwa Mastermind, nimekutana naye nikampa taarifa ya 40. Kiukweli amefurahi sana kuhusu 40 na akasema atakuwepo kwenye 40, atakuja naye.
Yaani mind anafuata nini hapa? Eh? Afu Tunda, yaani wewe katika watu wamefeli wewe umeshafeli. Hauwezi wewe ukaanza kumfuata nani Mastermind wakati wewe kumbe ndio wa kwanza kupata taarifa baada ya kunifuata mimi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yeye hana umuhimu. Kama swala kwenye msiba sio na Tunda kwenye msiba akagoma. Umeelewa? Sisi tumelia mpaka mishipa shingo inatuuma. Alafu siku katika tonge unaanza kumwambia yeye wa kwanza. Inahusu nini hapo? Bwana.
Sikiliza Macha, yule ni mshikaji wetu, sawa? Kupewa taarifa ni sawa, kwa sababu lazima ahudhurie na yeye si mshikaji wetu.
Kwa sababu gani?
Kweli.
Nisikilize bwana Hechi, hujui mchele mchele unapatikana kilo ngapi? Hujui nyama inapatikana vipi? Mimi inaniuma kwa sababu mimi nimelia sana, unajua siku ile. Nimeumiza kichwa sana unajua. Umeelewa vizuri? Labda point iko hivi. Msema umeelewa vizuri? Point iko hivi. Ikiwezekana hata kama anaweza kufika siku hiyo kwenye 40, basi aanze kulia kwanza alafu ndo aje kula.
Hilo sawa, haina shida,
Hela tulipie.
Sio sawa, sikiliza, bado mtakuwa mjamtendea haki.
lakini taarifa sikiza.
Wewe unajua alishindwa kuja kwa sababu gani?
Kwa sababu ya birthday.
Ana
Alichokisema yeye kwamba birthday hatukumuita kwenye sehemu ya kula. Kwa nini tumuite kwenye sehemu ya huzuni? Na ndio maana nikaona bwana nikamwambia na swala hili la 40.
Ila bwana Tunda nikwambie kitu kimoja. Unajua bwana Mastermind, je chochote. Siku hiyo nakwenda kumpa taarifa nimemkuta mtoto tu anaokota vidaka, kamaindi vibaya mwanangu, utasema mtu kashusha mnazi mzima. Kwa hiyo Mastermind ndio alivyo, yeye kazi yake ni kumind, kila kitu ni kumind.
Unasema vipi? Katika jambo hili atamaindi kweli.
Ndio maana nikaona hii taarifa bora nimfikishie, kwa sababu asije kaja akasema kwamba tena oh 40 tena imepita, mbona mkuniambia kwenye msiba mlikuja kuniambia.
Katika jambo hili
Kwa hiyo lawama ingenikuta mimi.
nasemaje? Nasemaje bwana Tunda, jambo hili atamaindi kweli, lazima alie ndo anakula.
Sikiliza Macha, binadamu watu
Yaani nilikuwa nawaza sijui leo inapita pita vipi.
Wewe umo kuna mtu?
Kuna mtu.
Eh bwana. Eh bwana. Kuna buku langu mimi nimeangusha huku nje.
Huku ndio nini sasa?
Wewe usinijibu mbuku ndo nini bwana? Buku si alfu.
Ah, mimi sijaiona bwana.
Hujaona vipi ndugu yangu, mimi nimetoka huko nimenunua vocha nimebakiwa na buku. Kama nimejihisi tu hii buku nimeangushia wapi? Buku nimeangushia hapa hapa nje chooni hapa hamna.
Ah, mimi sijaiona sasa.
Hujaona buku vipi bwana? Hela mpaka natoka huko hela ninayo.
Sasa si nishakwambia sijaiona ndugu yangu, mbona penda malumbano?
Wewe unanitafuta nini wewe? Wewe unanitafuta nini mimi wewe? Unachonitafuta wewe ni nini wewe? Unachonitafuta mimi ni nini wewe?
Bwana najua mwenyewe.
Eh? Hebu toka kwanza huko.
Mbona kwa mkali sasa?
Sio kwa mkali nimeangusha 1000 yangu mimi hapa. Wewe hujaona alfu hapa? Hujaona alfu hapa?
Wapi? Wapi? Wapi?
Si hapa. Hapa hujaona alfu hapa?
Wapi?
Hapa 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 mlangoni.
Sijaona. Sasa ndugu yangu, hebu hapana kunikalia mimi rohoni kweli. Hebu niangalie mimi jinsi nilivyo. Mimi kuchukua buku kweli? Mimi kweli mimi tozuba kuchukua buku.
Sasa usichukue buku wewe una nini?
Mimi sina shida.
Sasa mwanangu, mimi ninachokifanya naenda kwa mganga.
Eh?
Naenda kwa mganga.
Ah, yaani wewe ndugu yangu utakuwa una imani hata kidogo. Yaani nilikuamini lakini sasa yani vyeo vyote na kushusha, una imani. Buku nenda kwa mganga buku.
Wewe buku umechukua hujachukua?
Sijachukua, labda imeenda na upepo je.
Ah, baridi. Tusilaumiane.
Tusilomee ndio vipi sasa?
Tusilaumiane.
Sasa tusilomee. We baba we.
Tusilaumiane babako. We mama, tusilaumiane.
Ah, mama mwenyewe bwana. Sasa huyu jamaa wa aina gani?
Tusilaumiane.
Yaani buku tu, eti buku tu jamani buku. Mtu aenda kwa mganga buku. Sasa kule kwa mganga aenda kuambiwaje kwa mfano labda? Atakuwa labda hiki kina gharama zaidi ya buku. Eti buku aenda kwa mganga, mwache aende bwana. Nenda bwana, najua mwenyewe. Ah. Sumbue bwana, buku wewe, buku tu, buku uende kwa mganga buku.
Shoga yangu. Katika huu mtaa hakuna mwanamke mzuri anayekuzidi wewe. Lakini uzuri wako umejificha. Sasa ili bado uzuri wako wewe uonekane, unatakiwa uwe na umpate mtu ambaye anaweza kukuboresha kidogo. Na niulize ni nani?
Nani?
Sasa je, swali kama hili. Kuna kijana mmoja hivi blasameni hivi mtaani hapa anavimba anajulikana na vitu kama hivyo. Ushanielewa? Anaitwa The Don. Bidoni. Sio Bidoni.
Hivi Macha ana akili? Wewe unavyofikiria yule kijana ana akili timamu?
Ana akili timamu yule. Kwa sababu yule kasoma shule ya msingi mpaka form 4 yule. Akili anazo timamu tu.
Sijaongelea habari za kusoma shule ya msingi hadi sekondari. Kuna akili za kusoma shule na akili za kufikiria. Yule kijana hana akili, unajua. Hivi mtu unakuwa na ujasiri wa namna gani au akili ya namna gani? Unatoka kufiwa leo, unakaa hata mwezi haujaisha unaanza kufikiria mwanamke. Ukifikiria umeachiwa wadogo zako, familia yako, mama yake amefariki miaka hiyo iliyoisha. Saizi yani babake amefariki hata wiki mbili hazijaisha, anahitaji mwanamke. Ana akili timamu huyo?
Labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Sawa? Binadamu tumeumbwa kusahau. Na jambo likikaa katika kichwa miaka yote utakuwa unaweza kufeli hivi hivi. Umeelewa vizuri? Hata upande wa Waislamu wanasema kabisa hivi, Mfano umefiwa unalia sana, unalia sana, au utakuwa unapata dhambi. Lakini ukiwa umefiwa unalia kidogo unacheka, Una sababu zako kibao. Kwa hiyo upande mwingine yule bwana baada ya kufiwa sasa, Akaona bwana nitafute mwanamke ili aweze kunibadilisha kidogo ile akili ambayo ya huzuni. Umeelewa? Lakini yule jamaa anakupenda kweli kabisa. Na ukiwa muelewa, mnaweza mkafika mbali kimahusiano bwana. Maana akaamua kukutafuta wewe na kukwambia kuwa anakupenda. Pia hata mimi mwenyewe ameniagiza nikuletee salamu hizo. Umeelewa vizuri? Kikubwa ni kwamba yule kuwa naye kwa sababu ni mzuri, ni mstaarabu, sio muuni.
Kwa hiyo anataka kuniambia kama binadamu tumeumbiwa kusahau. Ndio inamaanisha unafiwa leo, kama ni mwanamke unatafuta mwanaume, kama mwanaume unatafuta mwanamke, ili mradi tumeumbiwa kusahau ili usahau zaidi.
Sina maana tu ya mwanamke ama mwanamume. Sijui umeelewa vizuri Maana yangu ni kwamba chochote kile ambacho unahisi wewe kinaweza kikakuburudisha baada ya kuwa una mawazo, ndio unatakiwa ukitumie. Usikae katika hali ya mawazo kila siku ya Mungu. Ukizungumza hivyo utakuwa unakalili sasa. Wewe unaongea kwa kukalili. Ila mimi sikukalilishi. Kikubwa ni kwamba vipi? Kuwa happy, kuwa na yeye. Umeelewa? Alafu mwenyewe utaniambia. Anakupenda sana. Sio muuni, ni brother man, anajielewa.
Poa bro Macha, mimi nitafikiria, nimekuelewa.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa mwanamke anayemsikiza mwanaume ana akili sana. Tuko sawa. Na anakwambia kama utakuwa naye haki ya Mungu nakupa zawadi ya kibao. Basi wewe sogea hivi bwana.
Oh, wazee wa sigara, mimi nipo hapa nachekesha maji.
Haina shida. Haina shida bwana.
Hello. Poa, za kwako? Safi, sijui wewe. Si wazima. Kwa kitu nilikuwa nataka nikuombe. Leo jioni nilikuwa nataka nikuone. Kama hutojali lakini nimeomba. Okay, poa. Poa, asante.
Kwanza nafurahi sana kupokea wito wangu. Unanielewa vizuri sijui? Na hapo ndipo napoanza kuamini maneno ya babu alipokuwa zamani ameniambia kwamba wanawake wafupi asilimia nyingi sana mapenzi wanayajua. Sasa sijajua kwa upande wako. Unayajua mapenzi kutokana na ufupi wako ama umbo lako tu, lakini hujui chochote. Na ndio maana nikakuita hapa, umeelewa vizuri ili kulifahamu jambo hili.
Alafu naongea sana. Alafu sikia nikwambie, yule mwanamke unayemfuata yule msichana ni mke wake na kaka. Alafu kaka akijua, yani atakupiga mpaka utaama mtaa.
Unazungumzia nini? Sababu hapa nazungumza mimi na wewe kwenye mahusiano. Unazungumza mwanamke kakako.
Sasa sikia, yule msichana ulienda kumtongoza wewe, yule msichana ni wa kaka. Alafu sikia, achana mimi, mimi sikutaki.
Unafikiri atanifanya kitu gani kaka yako?
Na atafanya kitu gani? Ila tambua siku atakayokukamata utaama hadi mtaa.
Sasa unakwenda wapi?
Nenda nyumbani kumwambia kaka.
Hebu nisikilize basi kwanza. Hebu njoo kwanza. Nielewe, hebu nisikilize. Kakako mwenyewe domo zege, sawa bwana? Kakako mwenyewe kashindwa kuimbisha vizuri. Mimi naangalia bukubuku napata wapi? Jamani pa bukubuku lazima nimtongozee. Lazima nimtongozee mjinga mimi. Ndio.
Jamani, mizimu ninawategemea nyie. Mimi muoga wa kufa kusema ukweli. Naogopa sana kufa. Na kulogana huku kumezidi. Kwa hiyo nakutegemea nyie mizimu. Mnilinde, mizimu mnizimue. Tena nizimuke kweli kweli. Mizimu mtie ndimu. Vina. Vina. Mizimu mtie ndimu. Mizimu nakupamba ninakuremba. Si ndio? Mizimu namwaga maji kwa ajili yenu. Kama nikitoka mtu yote anataka kuniloga, nikipigwa zongo mizongo lipita upande wa kushoto. Liniambia wewe zongo napita. Ehe. Akinipiga zongo mwingine lipatie upande huu. Nikipigwa sijui mvuaza ule wa kusahau, sisahau ngo, ninamwaga maji hapo. Ninawapoza mizimu. Ehe, mizimu ninawapoza. Mizimu ana kiu. Anapo kusema maji maana mizimu imeila denda. Unaonekana deki ya deki.
Ehe, afadhali nilivyokukuta.
Nini?
Sio nini, kwa hiyo wewe umemwambia mke wako mimi anidharau, si ndio?
Hem, tusalimiane kwa.
Hakuna cha salamu, salamu na muhimu gani? Mimi sijawahi kudharaulika. Mimi napokaa huko ananiita Mama Salma Kikwete kwa heshima, mke wa rais naitwa mimi.
Wewe huyo.
Kwa heshima. Wewe hebu fikiria, mke wa rais unapewa jina la mke wa rais. Alafu leo hii mwanamke wako aje anidharau mimi.
Sasa mbona sikuelewi kwa kudharau kivipi?
Amenidharau kivipi? Mimi nakupigia simu ananiambia mara upatikani, mara sijui sina salio. Inawezekana vipi? Wewe si huyu hapa?
Mimi
Huyu si kaka huyu? Na rasta zake si hizi hapa. Na ndevu si hizo hapa.
hem, ngoja.
Si wewe huyu?
Sasa mimi sijaelewa bado, yani sijakuelewa. Yaani anakudharau vipi? Mimi hapa simu yangu hajawahi kupokea mwanamke, ndio hapo ninapokushangaa.
Hajawahi kuvuka. Kwani ngoja. Kwani tuandike nani?
Unayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio.
Unamsikia? Au upo vipi sasa? Si huyu hapa? Si huyu hapa kaka? Na hizi si rasta zake kaka? Si huyu hapa huyu? Sasa upo vipi? Hizi si dharau hizi. Kwa hiyo mnapangiana wewe na mke wako mnidharau. Tena
Mimi simu yangu sikiliza. Haya ni masuala ya kimtandao.
sio mambo ya kimitandao, sinione mimi punguani.
Yaani hapo mtandao uko chini.
Chini wapi? Mtandao uko chini wapi? Si simu inakuwa na mtandao tangu lini? Mtandao wanao magaidi Al-Qaeda, wanao majasusi huko sijui FBI.
Usalama wa taifa, ukisikia usalama wa taifa hao ndio wa mitandao.
Wanaolinda uwanja wa taifa.
Wanaolinda uwanja wa taifa wale ndio wana mitandao pamoja na kuwepo na wewe hapa, alafu ananiambia eti haupo.
Ndio usalama.
Unaona dharau hizi? Mimi sijawahi kudharaulika, asinichukulie mimi boya boya. Mimi nimesoma chekechea enzi za mkoloni.
Ndio.
Chekechea mkoloni sasa hivi kama chuo kikuu.
Sawa sawa.
Unajua mwenyewe, unajua kwanza, unajua mwenyewe.
Ndio sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi mambo ya kudharauliana siwezi. Na sitaki atanidharau vipi bwana?
Sasa
Sasa kulingana na hii hali hapa ya dharau, mimi siwezi nikalivumilia hili swala. Na kupeleka wewe kwa mjumbe, tunaenda kwa serikali za mitaa na kupeleka mahakamani. Na sikuonee huruma.
kwa ajili ya simu yangu.
Kwa ajili ya simu yako.
Kunishtaki kwa simu yangu.
Nafunga ndio.
Ala, wewe mimi bwana usinitishe kwanza bwana. Wewe mimi na kama mimi ndo nimeanza kuliona jua hili, japokuwa mimi nimezaliwa usiku. Umeelewa? Maana umekuja hapo umepelemba maneno umepelemba, nimekuangalia umelapu hapa. Umelapu sio umelaping, si ndio? Unaniona mimi bwege si kwa taarifa yako. Siogopi mahakama, siogopi hakimu, siogopi polisi mimi kwa taarifa yako. Mimi siogopi kitu chochote. Wewe nenda huko mahakamani tafuta mashahidi wa kutosha.
Yaani mke wako kanidharau, unanidharau mimi?
Pumbavu nini wewe? Wewe ni mpumbavu wewe.
Yaani hadi hakimu unamdharau.
Mimi sio kwa kudharau wewe. Mimi mwenyewe nishai kujidharau. Asubuhi asubuhi jana nimejipiga makofi mimi. Kuvaa nguo zangu mwenyewe. Pa, vaa nguo najipiga mwenyewe makofi sembuzo wewe. Nilitengewa chakula mimi, nimetengewa wali. Nikaudharau nikasema kama funza hawa finye finye. Sasa sembuzo wewe. Wewe nenda huko mahakamani bwana.
Wataonana mahakamani. Baridi. Wewe si msela.
Sasa kama hiyo baridi weka na barafu. Nenda huko mahakamani. Mimi nishai kushtakiwa mimi mahakama yenyewe ilivyoniona ikanywea namna hii kama chungu ambalo limekauka sembuzo wewe. Mimi ni mchawi wewe. Sio kwa sababu tumezaliwa pamoja ndio unaleta jeuri. Mama yangu mzazi nitakuloga. Na nitakupa jini hilo jini linaitwa jini kijambo. Wewe kila siku asubuhi ukiamka, nye. Ukilala, nye.
Yaani mume wangu umesikia kila kitu.
Umesikia kila kitu?
Kila kitu mtoto unaongea hapa na shemeji, nimesikia kila kitu mume wangu, usinifiche.
Umesikia nini?
Nimemsikia shemeji hapa akiongea mazungumzo yote nimeyasikia mume wangu, usinifiche chochote.
Hebu ngoja nikwambie kwanza. Subiri nikuelezee. Subiri nikuelezee.
Mimi hapa haina haja kunielezea mume wangu, nimesikia kwa masikio yangu. Shemeji kila kitu alichokuwa anachoongea nimekisikia. Umeona mwanamke mwenyewe?
Ulichosikia kipi? Mimi nina wanawake wengine mimi kama ndevu haya atanikubali nani? Wewe mwenyewe kumbuka mke wangu mimi jinsi nilivyokuwa nakutongoza. Eh? Nilikutongoza wewe miaka 8 mpaka kunikubalia wewe tena. Baadaye tumeenda kule kwa yule mzee yule. Mzee Shiboli ndio nikaanza kubwana nikaenda kanibembeleza yule mwanamke. Nilikuwa nakuja kwenu mimi naongea neno moja moja na ku pe mpaka namalizia nda. Miaka 8 ndio nakutongoza unanikubali.
Nisikilize sasa. Sasa nataka uniambie, huyo mwanamke unampa simu yako nani?
Mwanamke anampa simu yangu mimi? Sina mwanamke mimi nimpa simu jamani.
Huna.
Sina mwanamke zaidi yako.
Kwa hiyo shemeji muongo.
Tena sio muongo, yule ni muogo.
Huna eh? Kwa hiyo shemeji choka unachoongea kwa sababu shemeji yangu mimi hajawahi kunipigia simu hata siku hii, hata siku moja.
Sina mimi.
Sasa nataka uniambie huyo mwanamke wewe ni nani? Kumbe una wanawake zako huko unashinda unanificha mimi, umeniweka kama sindiko humo ndani.
Ngoja basi nikwambie. Ngoja nikwambie vizuri. Yule pale ni mshamba kama unavyomjua. Hata nywele unamuona sijui mavazi yale ni mie yule. Si ndio namfuata apendeze. Yule kasikia kwenye mtandao simu unayopigwa haipatikani.
Kwa sababu shemeji yangu mimi hajawahi kunipigia simu hata siku moja, hata siku moja. Sasa huyu mwanamke ambaye anampigia hapatikani, mwanamke gani ambaye unataka unanidanganya mimi wewe?
Ni yule mdada anayeongea kwenye mtandao. Mbona unielewi?
Sasa nasemaje hapa? Huu mguu unaoona sikai. Unaona sikai?
Sky News.
Sikai humu ndani, huu mguu unapoona naingia hapo ndani hata naondoka. Unanielewa?
Ah, wewe unaonekana unamtaka yule mdogo wangu mnafatana.
Naondoka zangu Dar es Salaam kwa kakaangu. Amtake nani? Amtake nani? Mimi naondoka sasa hivi.
Kwa sababu umeona vinywele vina meremeta vile tena. Ah, kapaka mafuta ya Zazu tu ya kizamani kalikiti ile.
Haya ya kwako mimi nasemaje sasa hivi ninaondoka zangu kwa kakaangu Dar es Salaam Kipupwe.
Bwana nenda bwana usinitishe.
Naenda kwa Kipupwe kakaangu.
Chukua kilicho chako usinitishe mimi bwana wewe.
Na nakwambia unavyomjua yule mzee kumaindi. Akija hapa patachimbika. Patachimbika. Endelea kukaa peke yako na wanawake zako.
Unanitisha na paka wako, unanitisha na paka wako. Toka uende. Toka uende. Nitapata mimi mwanamke mwingine. Wanawake wamejaa kibao duniani. Tena wazuri, weupe. Eh? Wewe kama unataka kupata mwanamke, nenda mtoni pale.
Wewe baki peke yako wewe.
Ukijua kuogelea tu pale mwanamke utapata.
Niache mimi siwezi kukaa katika mkono na wanawake wote ndio nini hivyo?
Nenda. Nenda. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nishakuchoka muda mrefu. Mimi sasa mwambie kwa taarifa yako, mwambie kaka yako kipupwe, si ndio? Kama yeye kipupwe mimi nitakuwa kiminyio. Nyinyi mnataka kunitisha nyinyi mabwege nyinyi kwenu nyinyi. Kwanza kwenu kwenye mna njaa. Kila siku mnaniomba mimi hela. Hamuishi. Shemeji hauna vocha. Shemeji nini? Wewe mwanamke utakuwa wewe. Hujui kupika. Hujui kufua. Nikipika mimi unaposti wewe picha.
Nenda mwana kwenda. Kama ilikuwa bazoka wewe ishakuwa gudigudi. Yaani wewe kwa taarifa yako ni bigi saisha. Hakutake nani? Hakutake nani? Kwanza unakuwa unamalizia nyumba hapa unakula udongo hapa. Na ujauzito wako ukizaa tofali, ukizaa tofali. Ukizaa tofali je? Mwanamke unapenda ndimu kiasi hicho? Mara buku. Sasa ninakwambia nyumba hiyo usikanyage ukaondoka kweli. Wewe. Ondoka huyo. Wewe. Wewe utakuwa kaondoka. Samani bro, hujamuona mwanamke hapo anakatiza hapo amevaa kitenge? Eh? Pancha mbele na nyuma. Wewe nisubiri ulipo. Baba. Je, siku moja moja naye jitahidi.
Wewe. Hapana, hapana, hapana. Vua viatu.
Baba hata chooni.
Vua viatu. Wewe hicho choo unajua ni kisafi. Nani kwambia ukweli? Wewe mimi nitakupa notice. Hicho choo sitaki uingie na viatu vyako hivyo. Mimi mwenzio uwaga naendaga ndani humo na kulaga. Sometimes hata wageni wakija, nikiona gozi gozi nafichaga chakula changu huko.
Chooni.
Haya mimaji yote ile nini mimaji. Haya maji yote unaenda kufanya nini?
Nakufanya mambo.
Ufanye mambo gani? Wewe na maana kwenda kukata gogo tu unaenda kama kukata msumeno unaenda kukata nyumba. Mimaji yote. Wewe haya maji na mwili wako kweli unaona upo sawa?
Yanatosha maji.
Yanatosha wapi maji mengi haya wewe unaenda kukata gogo maji mengi uone maji kama unayabaka. Wewe vipi wewe? Utafungwa wewe. Maji haya na haki yake haya. Yatakushtaki. Shika.
Baba yanatosha.
Nakwambia yanatosha. Na wewe upige deki na wewe uflash naye na mikono na kipindupindu. Na ukaza ubishi na kupa notice au nakupeleka kule kukushtaki. Mimi sitaki mambo ajabu ajabu. Na chooni. Na swala la maji mimi nakushtaki. Naenda pale kwa mjumbe naenda kukushtaki. Kwa nini unachukua maji mengi unaingia nayo chooni? Kwa nini?
Kuna majanga ya.
Baba vipi? Pancha.
Ilikuwa pancha. Pancha wakati siku hizi kuna hoko.
Huko ndio ipo.
Hoko dawa ya maji maji ya kuzuia pancha.
Ah, maswaibu gani aliyokupata bwana mdogo Rastamani?
Nimekuja ndugu yangu. Mimi bwana naona kama nalogwa.
Unalogwa?
Mke wangu bwana tumegombana sana.
Tate nane.
Tumegombana, oh bwana, sijui nini, naona bwana sasa mimi unajua wanawake ukigombana nao, kuna vile vidole wanaweka hivi. Unajua pale manake ana mabwana watatu. Yaani hapo na mabwana watatu afu wewe bila. Yaani manake tatu bila.
So mimi wewe.
Ni sawa mie wewe. Nasikia wewe, sijui niache, sijui alelele, sijui sampuli mogaizi, oh sijui vitumbua vimejaa kwenye nini. Baba hapo juu umeachwa na mtu ana wanaume hao watatu. Manake ukae kwa 0 0.
Sasa hapo wewe mwanamke, baba umemwacha wewe au kakuacha?
Yaani pale sasa ndo sijajua kati ya mawili. Kaniacha au nimemwacha?
Au umemwacha?
Yaani hapo ndo sijaelewa. Ila sasa cha msingi mimi nimekufuata ndugu yangu nipe ushauri bwana. Wewe mimi na tumetoka mbali.
Sawa sawa kabisa. Unajua kwenye kichwa changu katika modifier ya operation ubongo inakuwaga inatoaga photocopy rise. Hivyo ni vitu vidogo sana. Kwa nani rafiki yangu? Wewe si cha msingi tu huyo, achana naye, mchukue yule Mwajuma nchokonoe, mchukue yule Mwajuma ndara ndefu, weka ndani, kama ukishindwa chukua hata basikeli wewe na nayo utakuwa unajifariji. Si ndio anaendesha hata basikeli yule mtu wako?
Wewe ndugu yangu mimi nilikuwa naonaga mstaarabu sana, kumbe unaenda ghala. Yaani mimi nilikuwa naona leo utanipa ushauri wa maana.
Mimi mzee Sufu. Sasa kwa mimi sio ushauri huo.
Huo sio ushauri, huwezi kuniambia mimi niachane na mke wangu. Unajua mimi nilipomtoa wewe, kuna kazi duniani ngumu kama ya kutongoza ndugu yangu. Mimi Mimi nimekumind kwenye swala hili. Nakwambia ukweli.
Unasema nini?
Yaani roho yangu inauma, nimekumind.
Uliniomba ushauri au uliniomba nikukatikie viuno hapa?
Hem, toka hapa bwana wewe. Nimekumind bwana.
Unaona mbona mimi sikumind?
Wewe ngoja nikwambie, sikiliza wewe.
Na mimi mwanangu vile vile nimekumind.
Wewe bwana una lolote.
Huwezi mimi ukanimind afu mimi sikumind.
Sasa sikiliza kitu kimoja mwanangu. Wewe kama inawezekana kama vipi, njoo uchukue nafasi yake. Unataka mimi niwe na mwanamke mwingine?
Baridi. Wewe mimi nakumind na mimi vile vile.
Njoo nikuoe.
Nini?
Ninginia ufe kutoka bembea kabisa mpumbavu.
Na baskeli ile utalibeba sana. Na mimi nimekumind, sikumind vipi?
Na kwa taarifa yako, ngoja nikwambie. Kwa taarifa yako sasa unajua kama kweli nimekumind, mimi hapa naenda polisi, naenda kukushtaki wewe unatembea na mke wangu.
Na mimi naenda polisi, naenda kushtaki, umeniambia kwamba mimi umenimind.
Hivi unajua polisi Mabonda?
Nani?
Hey.
Wewe unamjua Dani wewe?
Wewe inawezekana wewe unaniambia mimi niachane na mke wangu wewe? Wewe una mkono gani?
Acha naye.
Niachane nayo pepe.
Kwa hiyo sasa hivi yuko barabarani.
Niachane nayo pepe.
Kapanda gari anatembea.
Kwa taarifa yako.
Ndio kwanza mnaanza maisha, ujeuliwa basi ufanye ujeuri uwe tajiri. Wewe vipi rafiki yangu? Kuhusu nini? Wewe mwanamke anaachwa usawa huu? Wewe unamwacha nani, unamwacha mdogo wangu kosa dogo tu hilo. Eh? Nimekutana na mkeo Ubungo. Nilikuwa nasafiri naenda Kiera. Mkeo akaniambia mmegombana, mmeachana, nikasema siwezi kukubali, nikaahirisha safari yangu, ndio nimeingia saizi hapa. Hebu nipokee begi bwana, wewe acha mbwe kishamba bwana. Hey! Unanitisha.
Zito.
Huyu ni mkeo na atabaki kuwa mkeo. Si umeshanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vidogo vidogo tu, sio vya kuweka complicated sana, umeelewa bwana shemeji? Vipi rafiki yangu, usao sio kuachana na mwanamke. Ukiachana na mwanamke unarudi nyuma kimaisha, unaanza moja kabisa. Kwa maana vumiliana, vumilianeni, maisha yaende bwana. Vipi bwana? Eh? Mkeo anakupenda sana huyo bwana. Kanihadisia A to Z. Mkasa mzima kanihadisia. Nikasema ile jambo bwana dogo bwana, mimi najua muelewa bwana. We rasta. Mtu yote rasta ni mtu wa kuelewa bwana. Eh.
Sawa, mimi nashukuru kwa kumleta, lakini nataka leo akili na kukubali mbele yako kama ananipenda.
Ndio.
Sema mbele ya kaka yako kwamba je, ananipenda kama zamani?
Eh.
Maana sio mtu karudi tu siku mbili tatu hizi ghafla kaondoka. Mimi hapa akili yangu yote niko nitafute mwanamke mzee kabisa kikongwe kibibi ambacho hakina hata meno.
Ndoo zako.
Sina ndoo na mabeseni tu, ndoo zangu ziko wapi?
Zako ya nani bibi. Unajua bwana, hiyo sio akili. Vitu vya msingi mimi ninavyovitaka ndugu yangu, wewe ukubaliane na mke wako, maisha yaendelee. Muishi kama zamani, sawa? Wewe si unampenda mmeo?
Ndio kaka, nampenda mume wangu.
Wewe umemsamehe mkeo hujamsamehe?
Mimi nimemsamehe. Sawa, sasa nasema hivi, mimi nimeelewa sana. Unaona, na leo naona katabasamu kanatoka leo. Subirini. Subirini kidogo. Geuka.
Eh?
Geuka. Kwa huku na huku. Sasa leo unajua hapa mlivyokuwa mnacheka kwa pamoja. Yaani nimepata picha halisi, umefanana na dada yako wewe. Yaani copyright.
Unasemaje?
Hujanisikia ujeuri shemeji. Yaani unajua mmefanana.
Unanitukana? Wewe unanitukana mimi?
Kufanana na dada yako tu si ndugu yako.
Wewe unanifanisha mimi na mwanamke, unanitukana mwanangu? Wewe unaambia nafanana na mtoto wa kike au si mwanamke huyu? Wewe unaweza kunifanisha mimi na demu?
Si ndugu yako huyu?
Acha dharau za kishamba, kumbe mshamba. Yaani kosa langu kuacha shughuli zangu kuja hapa kuja kukuletea mkeo, unanifanisha na mwanamke yangu.
Ah bwana, na wewe acha ubwege bwana, kwa hujafanana naye si dada yako huyu kwani?
Mimi siwezi kufanana na mtoto wa kike.
Kwa nini usifanane naye sasa? Si dada yako huyu? Wewe una mwanya? Huyu hana mwanya.
Kumbe wewe unijui mwanangu, wewe unanifanisha mimi na mwanamke, unanifanisha mimi.
Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Nini?
Wewe unasemaje?
Sasa unasemaje? Wewe usinitishe wewe.
Nini? Nakupiga mikanda sasa hivi.
Uwezi.
Wewe nakupiga mbele ya mke nini?
Wewe umesikia? Wewe usinitishe bwana wewe, vipi wewe?
Wewe nitakupiga na mikanda sasa hivi.
Usinitishe wewe, umesikia?
Nini?
Usinitishe kama vipi, sikiliza sasa. Na mimi basi nimegairi, chukua dada yako sepeni.
Na naondoka naye ndio.
Ni mafara nini nyinyi?
Kama ningejua mpumbavu na mnaona mfanisha mimi na mwanamke anakuja hapa kuja na mwanamke.
Wewe umefanana naye huyu.
Twende, achana naye mshamba huyo.
Wewe umefanana naye.
Tutapata gari, magari yameisha kaka.
Tukikosa gari tutapanda mzee Membe, tutapanda mzee Chilo, tutajua koko. Uzao shamba.
Unanipigia kelele, nenda.
Umpenda mume wako vipi?
Wewe toka naye ujue.
Oya, oya, oya wewe.
Toka naye.
Hebu twende.
Nendeni bwana.
Twende, twende. Yaani wewe unanifanisha mimi na dadangu.
Ndio unafanana naye.
Nakuja kukusuluhisha unanifanisha dadangu.
Sasa kwa hadi mama yako unafanana naye, uongo?
Sasa na tusijuane. Nini? Wewe nini?
Hivi unafikiri ghafla wewe akifa mimi sikulisi wewe?
Hamna magari tutapanda hata na mzee Chilo.
Wewe unampenda kakako mimi?
Twende.
Wewe. Kuna siku nimeenda kanisani mimi. Mke wangu kalala ambaye dada yako. Padri kafika kule somo la kwanza anasema mkifika nyumbani nyanyueni matatizo yenu juu.
Ili muombe. Nilivyokuja hapa nikambeba mke wangu kwa sababu hilo ndio tatizo kwangu. Najuta kuwa mwanamke mzuri. Wewe nini na ndio maana nitakunyanyua ujue hapa. Na nitakufukuza ujue. Ah, makuti.